Ce geste de bonne volonté que le M23 va faire aujourd'hui.
Akizungumza na DW, afisa mkuu wa wapiganaji wa kundi hilo la M23, Kanali Imani Nzenze, aliyewakilisha kundi hilo kwenye mkutano wa leo na vyombo vya habari, amesema tayari wameanza kuwaondoa wapiganaji wao katika mji huo wa Kibumba katika kutekeleza amri iliyotolewa na viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kudumisha amani katika maeneo haya.
Si tayari tumeshapeana maeneo, wameanza waanzie huko. Ukitoka hapa unaelekea Goma kurudi, wanajeshi wangu wa mwisho huko kwa maeneo ya mwisho mtakutana wakiondoka wanakuja, wako kwa single file wakitoka hizo eneo za huko tayari tumeshapeana.
Tangu asubuhi mapema hii leo, misururu ya wanajeshi wa kundi hilo linalotuhumiwa na Kinshasa kusaidiwa na nchi jirani ya Rwanda ilionekana kuelekea katika wilaya jirani ya Rutshuru ambayo wameidhibiti kwa zaidi ya miezi 3 baada ya kuiteka miji ya Bunagana na Kiwanja. Upande wake, kamanda mkuu wa kikosi toka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jenerali Jeff Nyagah, ameelezea kuridhishwa na hatua ya kuondoka kwa M23 ambao walikuwa wameanza kutishia kuteka mji wa Goma mwezi mmoja uliopita. Hata hivyo, afisa huyo mbali na kuwaomba raia kurudi kwenye mji wa Kibumba, ameyataka pia makundi yote ya wapiganaji yanayoendelea kuyumbisha usalama wa raia kote mkoani Kivu ya Kaskazini kusalimisha silaha zao.
Ili tuweze kuona ya kwamba wananchi wakimbizi wa ndani kwa ndani, wale waliotorokea nje ya nchi wanaweza kurudi na kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Hata hivyo, afisa huyo mbali na kuanza kuwaomba raia kurudi kwenye mji huo wa Kibumba, ameyataka pia makundi yote ya wapiganaji yanayoendelea kuyumbisha usalama wa raia kote mkoani Kivu Kaskazini kusalimisha silaha zao.
Mtu yeyote ambaye atakuwa nia yake ni kushambulia wananchi wa kawaida wasio na hatia, sisi kama East Africa Regional Force hatutakuwa na budi lingine ila kukabiliana na yeye without further warning.
Hadi sasa haijabainika ni wapi waasi hao wataelekea iwapo watajiondosha pia katika wilaya jirani ya Rutshuru. Duru za jeshi zimeelezea kuwa maeneo hayo yanayoachwa na kundi hilo la M23 yatadhibitiwa kwa muda na wanajeshi kutoka nchi ya Kenya walioanza kuwasili hapa mwanzoni mwa mwezi wa Disemba. Benjamin Kasembe, DW, Kibumba.